Na request uambie mafans hapa.
Ah, bwana, mimi napata shida ya mwalimu. Mwalimu anaenda kukatia demu wangu bwana.
Ongea kwa sauti ndo akusikie. Ati mwalimu anafanya?
Mwalimu anakatia demu mwenye mimi napush naye kimapenzi bwana.
Bila shaka ni Sheenkayzoh. Kindly my fans, na request before uendelee kuview, kindly subscribe, like, alafu patiana advice hapo kwa comment section na kindly share that your support, I'll just appreciate it. Nitashukuru sana. And then ni kitengo ambacho nimeanza kufikia kwa mashule nini, yani kwa villages. Nataka kukomesha tabia chwara katika society yetu hii, na bila shaka nimeweza kupatana na mwanafunzi hapa mmoja. Bro, hebu mi naitwa Sheenkayzoh na unaitwa?
Mimi naitwa Thomas.
Okay, nilipata some weeks back ukinipigia ukisema kwamba unataka kuaibisha tabia fulani ambayo imefanywa shuleni mwenu. Ni kweli ama?
Ya, ni ukweli.
Ni tabia gani ambayo na request uambie mafans hapa?
Ah, bwana, mimi napata shida ya mwalimu. Mwalimu anaenda kukatia demu wangu bwana.
Ongea kwa sauti ndo akusikie. Ati mwalimu anafanya?
Mwalimu anakatia demu mwenye mimi napush naye kimapenzi bwana.
Eh? Yaani mwalimu anakatia mtu wako.
Ya.
Anataka mshe.
Yeah.
Okay.
Ya, haiwezekani.
Walai inawezekana, patiana hapo comment hapo kwa comment section. Yani is it right kuseduce mtu mwanafunzi ambao wewe unafunza? Na okay, hebu kindly uko na namba ya huyo mwalimu hata naweza mpigia ndo tuweze kumchambua mo.
Ya, hadi niko hapa na phone.
Ongeza kwa sauti. Ongea kwa sauti.
Ya, niko nayo.
Uko na
Acha ni 07.
Let me I have here another number.
Okay.
Niko na simu ingine hapa hivi. Ni 07
0217
02 17
8905.
8905, si ndio?
Yeah.
Huyu lazima tupigie yeye, tupigie yeye. Eti umesema unaitwa?
Naitwa Thomas.
Unaitwa?
Thomas.
Naitwa Thomas.
Yeah.
Na huyu mwalimu anaitwa?
Huyo mwalimu anaitwa William.
Yeah. Mwalimu anaitwa William.
Yeah.
Okay. Uko form?
Hello.
Mimi niko form 4, form 4 South.
Hello. Hello.
Yes.
Hello bwana.
Naongea na nani?
Anaitwa William Musyoka.
Hello bwana William.
Yes.
Yeah, kindly unapigiwa na mtu fulani hapa.
Mtu fulani nani?
Okay, usikuwe na shaka about kumjua huyo mtu.
Naongea na nani boss?
Okay, unaongea na Sheenkayzoh. Mimi naitwa Sheenkayzoh.
Ah, yeah, but niko class. Niko class.
Ati uko?
Class.
Uko class?
Yeah. Tutaongea nikipita lesson, after lesson.
Guy, but na request just give me like 5 minutes, only 5 minutes please. I just request.
Basi na lesson ni 40 minutes, nitakuwa nimereduce imebaki 35, itakuwaje kaka?
Kindly, hii ni urgent, hii message ni urgent.
Ulinipigia after class, after hii lesson?
No, tuko na pesa yako tunataka kukupatia.
Ai, pesa gani? Okay, basi. Niambie basi, unaweza niambia acha nitoke nje.
Okay, tuko hapo na some millions, your millions. Unajua tunafaa tukuaward. Wewe ni best. Wewe umekuwa mwalimu ambaye umefanya mambo ambayo tunafaa tukuzawadi.
Yes.
Yeah, si tunafanya kwa Office of Education. Kindly can you tell us hiyo shule yako kwanza jina ama tumepigia William mwingine?
Ah, hiyo ndio jina yangu, naitwa William Okello.
William Okello, unafunza shule gani?
Nafunza Muramba High School.
Unafunza Muramba High School.
Yeah.
County?
Busia County, Samia Sub County.
Busia County, Samia Sub County.
Yeah.
Okay, asanti Bwana William.
Yeah.
Umeweza kutunikiwa some 50,000 from the Office of Education.
Hey.
Thank you so much. Hata nafurahi sana.
Okay, we could award you more, but there is a sudden mistake that maybe you made it.
50,000. Mistake.
Okay, bila shaka mistake yenyewe ni kwamba yes, bado tunazawadi watu, lakini mistake ya side yako ni kwamba mbona Bwana William umeweza kuharibu heshima zako? Mbona umeanza kuingia katika madarasa ukianza kuchukua watoto wa kike ukiwa seduce?
Fanya
Ati hey.
Ati nimefanya nini?
Hey bro.
Mm.
Hey, Mr. William.
Yes.
Ebu najua hii sauti.
Hii sauti sijui kabisa.
Hello Mr. William.
Huh?
Hello Mr. William.
Yes, naongea na nani?
Okay, utamjua tu jina baadaye, lakini kuna baadhi ya mwanafunzi wako sitaki kukuambia jina sababu inaweza ikamletea shida. Kuna mwanafunzi ambaye ameripoti ya kwamba umeenda ukaanza kukatia wasichana wa shuleni. Hiyo ndio kazi ambayo ulipelekwa kwa kufanya.
Eti wasichana? Hapana, hapana, mkubwa, si hivyo. Unaona mkianza mambo kama hiyo, mimi nimeoa, niko na bibi na niko na watoto wangu, niko na familia. Mambo kukatiana na wanafunzi siwezi kabisa. Mwanafunzi mgani? Imesemekana vipi? Yani hebu nielezee, sielewi kabisa. I'm just confused.
Okay, even if you are confused, but we request that you ukuje kwa office of the education very soon.
Alright.
Yeah.
Sasa hiyo yote imetokea wapi?
Kindly, we will not allow even to write a letter for you sababu kitu kama hiyo hatutachukua process mingi. Yeah, we request that tomorrow ya saa hii ni kitu saizi ni saa 8 already, ni saa 8.
Yes.
Ya, na mtoto hadi nimepatana na mtu somewhere ambaye hadi umeweza kufukuza mtoto at this time.
Yeah.
Yes, how comes that ufukuze mwanafunzi sababu umeseduce msichana ambaye yeye pia anapush naye?
Mimi kitu nafanya sitaki, unajua wanafunzi wasome na wanakatiana. Kama amekudanganya eti mimi nilikuwa na tuna push na msichana, mimi mbona ni push na watoto wadogo underage? Yeye anafanya mapenzi shuleni, mimi nimemfukuza nikamwambia alete mzazi wake aachane na watoto wasome.
Leta niongee naye bro.
Sasa ni muda wao kusoma. Ya, nitoa
Okay. Si ni muda wa kusoma na wewe mbona ukatie? Sisi wote ni wanadamu.
eh?
Kila mtu akimbilie kwa laini yake.
Hapana, mimi siwezi fanya hivyo Thomas. Mbona ni vitu gani unafanya jamani?
Hmm?
Mimi nishaikatia Thomas, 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 nisikize, nisikize Thomas.
Bwana, respect is a two-way traffic. You respect me and me do the same way to respect you, okay?
Ati respect za what mwambie?
Ni
So, ni better tupeane heshima, sawa?
Ati?
Huyo demu naye atafanya hata nikuumize bwana.
Okay, mwalimu, bila shaka hatutaongea mo, lakini na request ukuje kwa ofisi kesho we.
Okay, ni sawa mkubwa, sawa.
Bwana, kesi baadaye.
Wallahi, it's so sad. It is so sad. Kindly ingia comment section kama uko na any connection to the education office, kindly nini box kwa hiyo namba nataka kupini hapo kwa comment section nipatiane. Nimeanza hii safari ya kukomesha tabia chwara katika shule, and kindly, kindly, kindly support us, kindly support the YouTube logo Sheenkayzoh. Tuendelee kukomesha tabia mbaya kama hii, kindly naomba.